Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena kutazama interview nyingine. Leo napiga story na my friend Sandra Brown. Amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu sana, lakini ndio hivyo, rafiki ambaye kila mtu yuko busy na majukumu, hatuonani kabisa.
Yeah. Tuonane. Yeah, tukionana ni kama vile it's just yesterday.
Mambo vipi?
Safi. How are you?
Kama ajali.
Yeah.
Mara mwisho tunakutana ilikuwa ni miaka miwili nilikuwa naongea.
I don't know, probably three.
Maybe 3.
Maybe three. Even four, I'm not sure, but yeah, either, yeah, so three.
Yeah. No. I think 3. 3 years back.
Yeah.
Muda mrefu sana. Tumekuwa tunapanga tuonane lakini mambo hayaendi vile.
Yeah, you're a busy guy. I get you.
You're busy too.
We are doing life. We are chasing life.
Yeah, how are you?
Ah, mi niko poa, I said. Namshukuru Mungu, I'm well. We're still hustling, as usual, yeah.
Yeah, as usual. Maisha ya binafsi ya kwako yanaendaje? Ukiacha mbali kazi unayoifanya.
I mean, life is great. I mean, I'm healthy.
Yeah.
Nimekata dreadlocks.
Nilikuwa nikuulize hiyo. Naona umechange look.
Yeah, yeah, I mean, I've had them for so long.
Umezitoa lini?
Wow, this is, I think nina kama mwezi.
Okay.
Mwezi, at most mwezi. Yes, sio muda mrefu sana.
Na zilikaa kwa muda gani?
Kama miaka 9 hivi.
Sheesh.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa na ugumu gani on like hiyo decision kufikia? Umeweka miaka 9.
No. Yani, because I've been talking about, ah, nataka nikate nywele, nataka nikate nywele for like, tokea mwaka jana.
Yeah.
Then mpaka watu wanaonizunguka wakasema, ah, we na wewe tushakuchoka, kila siku habari hiyo hiyo, ufanye chochote. And then one day I woke up and I was like, you know what? Let's go do this.
Okay.
Kwa hata kila mtu aliniona, my mom, everybody was like, ah, you did it. I'm like, yeah.
Yeah, but are you happy?
Yeah, I am.
Store.
I am happy. I am very positive right now.
Okay.
Yeah.
Okay. Ulikaa kimya kipindi cha hapa karibuni. I mean, kuonekana ukidili na wasanii na vitu vingine before hujaingia kwenye majukumu mapya. And by the way, itabidi ujiintroduce baadaye kwa sababu naweza nikasema ni manager kutoka Konde Gang. Utaniambia like specific unafanya nini Konde Gang.
What I do. Okay, cool.
Yes. Nataka kuelewa ukimya wako kabla ya kuanza kazi Konde Gang. Ulikuwa unafanya nini hapo katikati?
Right, nimefanya vitu vingi. I took trainings za music business.
Okay.
I started my own company hapo katikati. Kwa hiyo I was, yeah, it's basically an entertainment management company.
Ilikuwa ni kampuni ya nini, ya music ama? Okay.
Kwa I've been focusing on that for a while, lakini pia just kujiendeleza tu, unajua, cause mimi ni mtu ambaye niko very observant, naangalia what's going on, wenzetu wanafanya nini nini, and then najipima na mwenyewe kwamba okay, kwa hii level ya watu wanavyoenda, am I up to that bar, ama what can I do for myself ili pia kujiongezea vitu, cause sometimes watu wa kibao wanaingia nchini from different places of Africa, they want to meet with people in the industry, lakini there's always feedback ya kwamba, ah, sijakutana na watu ambao wanaelewa, sijakutana na watu.
Yeah.
So mimi hiyo ikawa inanisumbua binafsi.
Yeah.
So I was like, you know what, I want to be at least one person ambaye mkikutana naye they understand what's going on. So I invested a lot of time kwenye kujiendeleza tu, just kujua biashara inatakiwa iende vipi, kwa sababu it's no longer about how you're doing it in Tanzania, it's how can you do it in an African level, how can you do it in a global level.
Okay.
Like, it's the same playing field, it's just that tupo kwenye territories tofauti.
Yeah.
So yeah, most of my time I've been doing that, to be honest. Na pia trying to grow my business, which is also very challenging.
Okay. I know.
If you're operating in Dar es Salaam, it's not easy.
It's not easy. Yeah.
Yes. So yeah, I've been okay. I've been healthy. I've had my heart attacks, my anxiety attacks.
Oh.
I've had all of those things.
Okay. Okay. Sababu ya nini yote hiyo?
I know, I think ukiwa unajaribu tu, inafika muda, hata wewe kwenye career yako, inafika tu muda you're like, I want to do more.
Yeah.
Unaelewa? Nataka nifanye extra. Sasa kwenye kuitafuta hiyo extra sasa ndo kuna vipengele vingi unakutana navyo. Utakutana na disappointments, utakutana na frustrations, utakutana na mambo kibao, lakini kwa sababu ulishaamua kwamba unataka kukua na kujichallenge, so I feel like all those things come with a package.
Yeah.
Kwa ukiweza kuvimudu na ukiweza just to take it every day one step at a time, inafika muda you just balance. Kwa hata opportunities zikija, you know how to handle them.
Okay.
Yeah.
So kampuni yako so far imefanya kazi na wasanii wote ukiacha Konde Gang?
Yes, we've worked with Grace Matata.
Okay. Oh, so kipindi kile uko na Grace kampuni ilikuwa ishaanza?
Yes.
Oh, okay.
Yeah, but it was just very, yeah, it was very low key.
Kumbe ni muda mrefu. Yeah.
We've worked with Matata, we've worked with Weusi. They had like an album launch kipindi fulani ya Weusi area.
I remember.
Mostly pia we've been focusing on young artists. So kuna artists we've been trying to groom and develop, of which, yeah, hiyo pia nayo ina changamoto zake, lakini pia imetufundisha vitu vingi sana. Like, What it takes to develop an artist.
Yeah.
Bongo Bongo we don't develop artists. Kwa hiyo now ukiingia kwenye hiyo space ya kwanza kusema, okay, artist development, what does it require? You realize, oh wow, this is a lot of work.
Can you talk a little bit about that?
Artist development, you mean? Well, when we have a system, or rather a process at my company whereby we want to work, tunaogopa sana kufanya kazi, sio tunaogopa, ni tunajitahidi kuto ku prioritize sana wasanii wakubwa, kwa sababu wasanii wakubwa tayari wako sehemu fulani, ehe, ko sometimes ku introduce vitu vipya, namna mpya, like just new practices za biashara inaenda vipi, it's a bit challenging.
Washafika pale, yeah.
Ko we decided to take an approach whereby we work with the emerging artists. And then the process with that is you sign an artist, they are talented off the bat, kwamba okay, kipaji kipo, lakini talent is not enough. You need to understand, do like music business inatakiwa iende vipi, lakini licha hiyo tu, yeye as an individual anatakiwa how should they carry themselves, how should they speak in public, ni discipline ile ya biashara ya sanaa inatakiwa iende vipi.
Music business.
So in that process kuna vitu vingine vinaingia hapo, like okay, fine, you have talent, you can sing or you can rap, lakini maybe we're not satisfied with your vocals.
Okay.
So we take them to vocal training, we try to get kuwaelewesha kwamba it's not just about getting in studio, kushika mic na kuimba. Sometimes you need to understand, why am I singing like this? Am I singing this octave that I'm singing, is it the right one? Ama kwa this type of production, how should I develop, how should I deliver rather my singing?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo process, we introduce them to stages za A&R, because we don't do A&R in Tanzania.
Yeah.
So one of the things we've been very, very big is teaching our talents the process of A&R, kwa sababu wao ndo wanahusika sana kwenye ku develop the artist, to craft the sound, to even determine what the brand of that particular artist should be. Ko it's been a process of that. Ni vitu ambavyo they don't shout publicly kwamba this is what we're doing, lakini internally you see kabisa, oh wow, kumbe inatakiwa iende hivi, kumbe we're supposed to do this.
Yeah. Yeah.
So yeah, vitu kama hivyo.
Okay. So sasa hivi una majukumu mapya uko Konde Music Worldwide. Niambie, uko kama manager wa Konde Gang ama like what do you do pale?
Well, nipo kama manager wa Harmonize.
Okay.
I have a co-manager as well. His name is George. He's from Nigeria. So me and him work hand in hand for this new phase ya Harmonize anapotaka kwenda.
Okay.
In regards to Konde Gang, I cannot really say kwamba my responsibilities are fixed kwa sababu ni sehemu ambayo it's a developing label, if I can say that.
Okay.
Ni wanahitaji ushirikiano kwenye vitu vingi sana and I cannot do everything alone. Kwa hiyo tulichokubaliana kwa sasa ni kwamba okay, let us do like a cleanup of the business in itself, or rather the label, and then tukishafanya hii cleanup tuangalie what are the potential roles that need to be introduced to actually help the label run properly.
Okay.
Harmonize as an artist, yeye yuko very, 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 very clear kwamba mi bwana nataka niimbe. Understand? And as much as I am Harmonize and the face of the label, ningependa vitu vifanyike tofauti. Kwa kuwa siwezi nikawa najua exactly what that will require. Naomba nitengenezee ramani of what that should look like exactly.
Njia.
So basically that's what me and George are doing.
Okay.
Apart from just handling Harmonize right now, we're trying to see how we can also restructure and build the record label ili at least kuwe kuna a proper music business modality pia pale.
Okay.
Yeah.
Ni mapungufu gani ambayo uliyagundua baada ya kufika? Like ulijua una jambo gani ambalo unahitaji kuchange ili kuweka lebo iwe vile ambavyo wewe kwa maono yako unataka iwe?
Mapungufu, I wouldn't say ni mapungufu, ni challenges kwa sababu ni vitu ambavyo we are all experiencing, sio tu Konde Gang, like different people who own labels ambao nawajua, ni vitu ambavyo vinafanana.
Yeah.
Lack of structure, having the right people doing the right things, like a proper team, lakini pia kuelewa what type of label you want to be, kwa sababu kuna dhana ya kwamba if you're a record label basi You need to cater to certain things kwa msanii, lakini ukuta mwingine anataka tu kuwa a record label that focuses on projects. Mwingine anataka kuwa a record label that focuses on just developing catalog and managing the music, na lakini mwingine anataka kuwa a record label that is involved pia na mambo mengine ya msanii. Kwa hiyo nadhani that identification is key.
Okay.
Unataka kuwa record label ya aina gani? Because the different approach ina determine muscle, investment muscle iwe ya aina gani. Kwa I think that would be challenge number one, just identifying what does Konde Gang want to be in terms of a record label. Lakini pia the second challenge ambayo I feel like it's a common challenge kwa kila mtu ni having the right people and the right teams to do the right things. Kwa sababu as much as we have record labels, kazi nyingi zinaingiliana.
Okay.
Unakuta label manager, it has to be artist manager, has to be marketeer, has to be PR. Kwa hiyo it's overwhelming na hauwezi ukawa na trajectory ambayo ina make sense if kila kitu mnafanya kwa kupandiana.
Yeah.
Okay, I understand we can have a small team ambayo iko functional, lakini having a functional team that is specific on terms of the roles to be done, I think is more healthy kuliko kujaribu just to do everything anyway, anyhow.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka mara ya mwisho tunapiga story kwa simu zamani sana, I don't know kama unakumbuka.
I remember, itakuwa nakumbuka.
Kipindi hicho ndo ulikuwa umetoka kuacha kufanya kazi na Mbosso.
Okay.
Ukaniambia, yo, kwa niliyoyaona I think sita tena, yani si focus sasa hivi kwenye kumanage wasanii wa kibongo na vitu kama hivyo. HARMONIZE amekushawishi nini like mpaka ukakubali kufanya naye kazi?
I remember that conversation. Well, kwanza,
Yeah.
I didn't even want this HARMONIZE thing, to be very honest.
Okay. Yeah.
I would have to say rafiki yangu ambaye she's also a music business executive, anaitwa Natasha. She was like, "No, Sandra, no, no. Kwa vitu unavyovijua na kwa what you have, I believe this is the right opportunity." Then I was like, "My sister, why?" And then she was like, "Tatizo lako unalijaji jambo, yani unamjaji HARMONIZE sababu ni HARMONIZE huyu hapo, wewe unamjua Hamo, umeishi naye Wasafi maybe, kwa hiyo unamjua kwa mtazamo huo, lakini sometimes kuna opportunities zinakuja, you're not supposed to judge the representation of the opportunity. You're supposed to just work. Alafu through that, it unlock other blessings. So I think you should go hear him out." So it was because of her, honestly. Nikasema, "Okay, sawa, let me go hear this guy out."
Yeah.
Nikakaa naye siku ya kwanza, tukaongea vitu vingi, akapiga mziki, he told me his direction ambayo anataka. HARMONIZE ni mtu ambaye anatamani sana kwenda international. Like, he's even thinking of how to record the music ambayo ina sound kama hiyo, who should he feature. Yani unamwona bado ana ile kiu and he's curious. So like, I want more, I want more. I think that was the first green flag ambao nilisema, "Okay, you want more. Okay, now, okay, explain to me, what does this more look like?"
Yeah.
So kukaa naye mara ya kwanza, mara ya pili akaniambia, akanilipa sasa vision yake.
Okay.
Akaambia, "My vision as HARMONIZE iko hivi hivi hivi, na ninaelewa limitations zangu ziko hapa. Kwa wewe, does this sound like something that you can do?" Mi nikamwambia, "My vision iko hivi na hivi na hivi na hivi." Akasema, "I think our visions zinakutana sehemu. Sema if we are really going to achieve this, ningependa unipe nafasi. Like, I can't tell you it's going to be easy, kwa sababu unajua kuna ile perception kwamba I'm HARMONIZE, basi I'm a big artist. No, mi nataka kufanya vitu sawa sawa.
Yeah.
Yani Watanzania wanaweza wakawa wananijaji wanavyonijaji, lakini I'm in an age," I remember he said, "I'm in an age." This is when I was like, "Hey, my guy, you have matured." Aliniambia, "I'm in an age where I want to do things differently.
Okay.
Sitaki kuwa naingilia mambo ya wasanii kwenye lebo. Nataka mimi pia ni progress my career, lakini pia lebo iweze kusimama as a business in itself. Kama hii ni challenge ambayo unaweza ukaona inakufaa, please tuangalie namna ya kufanya." So I feel like him wanting to have like proper working structures and just trying to understand how to properly operate as a business, for me was also another green flag. Lakini pia ya tatu, which I think is the most important one, was he was very transparent kwamba mimi na mapungufu yangu haya, nina shida zangu hizi, but at the end of the day I love this business.
Okay.
I just don't think I am fully capable to run it.
Okay.
So if you can, please, let's work together. So I feel ukianza kwa gia hiyo inatengeneza foundation nzuri.
At least of conversation na kushare ideas na kuangalia, okay, can we get somewhere? So ile kwenye kuongea kuongea, kuendelea kuongea, I was like, okay, yani not in my normal mind I would have thought or like, sasa naenda fanya kazi na Harmonize, no. Lakini ni vile mtu alivyokuja na kutaka kushirikiana na pia, lakini pia alivyoweka maono yake, nikaona kuna elements au kuna baadhi ya vitu kwenye maono yake yanaingiliana na ya kwangu.
Yeah, kwako.
So sometimes the packaging might not look proper, but the intention is right. So you just have to find a way.
Okay. Nakumbuka moja ya malalamiko ambayo amekuwa anasema pia kuhusiana na Harmonize ni kwamba amekuwa ni mtu ambaye labda management iliyokuwepo ni kama alikuwa haiwezi kumcontrol. Yeye ndo ana sauti kuliko manager wake. I don't know kama ulinotice hicho kitu, na kukawa kuna malalamiko pia kwamba Konde Gang imekuwa kuna vitu haifanyi professionally. Labda tukitokea something, unajua kuna namna ya kuhandle vitu in a professional way, lakini wao wamekuwa ni kama wanahandle ile kwamba ukishikaji, let's do this, do that na mambo kama hayo. Sijui kama ulisikia haya ama uliyafahamu wakati unaenda kukutana na Harmonize.
Yeah, I mean, of course, we all hear.
Yeah.
We have all heard it. Hata kabla sijafikiria kabisa kama nitakuja kufanya naye kazi. Tumesikia, yani, na sio tu wao, watu wengi to be honest, lakini kwa sababu he's one of the biggest artists we have in the country, of course, jambo lake litakuwa the most talked about. But yes, I've heard about it and there are those challenges, to be honest. Ni challenges ambazo wao wenyewe wako aware kwamba if we are going to survive, we need to clean house. So I think one of the things that I made very clear was kwamba, look, mimi niko hapa, lakini this is the process that I want us to use. So if you guys are game, let's work.
Okay.
Kama kutakuwa kuna mambo mengi, I'm not your person. I would rather just shake hands and move on with my life. Yeah.
So umeingia ofisini ukakutana na sakata la IBRAH.
Bro. I was like, okay now, manager, do your manager work.
Nakumbuka pia kwenye official statement ambayo uliiweka ukawa unasema kwamba hii sio kitu ambayo ulikuwa unatamani kuanza nayo kazini, lakini ndio hivyo, umekutana na shida, so you have to clean the house kama ambavyo unasema. Ikaja kutokea like the whole situation na nini, baadaye Harmonize akaja kuingia kwenye Instagram yake akasema kwamba kamsamehe IBRAH aende free na nini. And then siku kadhaa mbele nikaja kukuta kwenye page yako, I guess ilikuwa ni baada ya kutoka BASATA, ukasema mambo ya ubroski hakuna, lazima biashara ishike mkondo wake na vitu kama vile.
Yeah. No, bro.
Nataka kuelewa kulikuwa kuna nini hapa ambacho mlipishana, msanii akaja kuongea hivi and then manager ukaja kuongea kauli nyingine tofauti, kwa sababu kauli ya msanii ilikuwa ni kama amekubali tu, yeah, amwache aende, ni mdogo wangu na nini.
I've let go.
Like what really happened?
Kwanza hakukuwa na kupishana kokote. Because even before Harmonize posted that video, that whole day we were on the phone, back and forth, back and forth. Sandra, I'm thinking this. Sandra, I'm thinking that. Mimi namwambia no, wiki hapana. Like we were on the phone the whole day going back and forth about why does he want to do that? Ikafika muda nikamwambia, ah, mimi kitu I don't approve. I don't approve. I mean, you can't say one thing and then come back and say another thing. You look unserious. So my answer is no. Tukakaushiana hapo kama masaa kadhaa, and then around, I think it was saa 5 usiku, saa 6, akanipigia tena, and then we had like a very, very long conversation. Akaniambia, look, I want it to be clear from my standpoint as Harmonize artist, and you can handle the way you see things fit as Harmonize Entertainment, the business.
Manager. Okay. Okay.
Nikamwambia, so now you're making sense and you talk to me. Akasema, as an artist, I don't need to fight with IBRAH as an artist, kwa sababu kwanza wote tumesainiwa kwenye lebo. Nikamwambia, ehe, kumbe you know.
Yeah.
So akasema, yes, exactly. So I don't want to fight with him as an artist. Kwanza ni mdogo wangu, tumetoka wote kijiji kimoja, sijui, like there's a whole story there. Nikasema, okay, so if you're withdrawing this as an artist, it needs to be very clear kwamba you as the artist, but as not management.
Okay. Not management. Okay.
Because as management, jambo liko BASATA, we're still arguing, we're still trying to fight and all these things. So for me the answer is no. Akasema, naomba mimi kama msanii ni make it very clear.
And then vitu vingine nyie mtaendelea navyo. Honestly, as an artist, I don't want this. I don't want this drama. I'm tired. I don't want it anymore. He has decided to do what he has decided. It's fine. Kama he wants to go, I think as an artist, he can go. Lakini nyie as management mtaamua how you are letting him go. Ndo maana ile video ikatoka. Kwa sababu itakiwa I post tokea, I think asubuhi saa 4, saa 5 hapo. I was like, "No, you're not posting this.
Okay.
And if you're posting this, I'm out." Akasema, oh no, kunio kuongea back and forth, back and forth. So ilibidi I had to bring someone else on that call.
Oh.
Nikaambia, "Listen, mimi nadhani labda hatuelewani. Hebu let me add mtu mwingine kwenye hii call so that it makes sense."
Make me understand.
Kwa tukamweka mtu mwingine kwenye hiyo call, tukaongea, tukaongea, and then tukamwambia, "Bwana, at the end of the day, our job is to consult you and this is our position. So if you want to communicate this as an artist, I think you should be very clear as an artist, because I haven't come out and say as management we have, no." Kwa nadhani after that, baada ya kuelewana, ndo ile video ikatoka, and we were in the middle of a push and pull na Basata. And then after that I got a call from Basata pia, tukaongea kidogo, nikaambia, "Look, kilichotokea kwenye mtandao is Harmonize as an artist."
Yeah.
I keep saying that word, as an artist, expressing himself and where he stands with the situation. Lakini sisi huku behind the scene, kama uongozi wake, kama management, we, like I said, we need to clean house. And how that is done is also important in the way tunavyolihandle hili jambo. So tukutane kama kawaida, tuendelee kubishana kwenye hivi vyumba vya BASATA, tutakapofikia ndio tutakuwa tumefikia.
Okay.
Lakini I wasn't, when I said hakuna ubroski, that's what I meant. Just because you said I forgive you, whatever, doesn't mean I forgive you.
Hakuna ukaka kwenye biashara.
Yeah.
So unafikiri ilikuwa fair kwa upande wa msanii IBRAH na upande wa management nyinyi ambaye mnapigania pia haki za management yote? Like yale maamuzi yaliyotoka kwamba kitu pekee ambacho mtachukua kwa IBRAH sasa hivi ni mapato ambayo yatapatikana kwenye nyimbo ambazo alimshirikisha Harmonize. Like, was it fair mpaka mkafikia hapo?
If I'm talking like proper management talk, no, it's not.
Okay.
It's not, kwa sababu there's a lot of things to consider hapo. It's not just the music, it's the energy, the time, brand equity, sweat equity. Kuna vitu vingi, lakini I had to think of where are we as an industry in terms of music business? Where are we? And if I decide to push certain things, I will probably kill Ibraah's career.
Yeah.
Probably. Do I want to do that? Not necessarily. Do I want what is right? Yes. But do I want to end that boy's career? No. Kwa hiyo kilichofanyika was trying to get to middle ground of what is possible or seen as possible kwa context ya mazingira ambayo tupo. Lakini kusema kwamba it is fair, it is not fair. I mean, artists wanaosainiwa kwenye labels don't understand that it is more than money that is involved. Kwa at the end of the day, if you terminate your contract or if you withdraw from your contract, and if vitu vilishafanyika, a catalog was built to some extent, brand visibility yako, your name, all those things ni vitu ambavyo whether you see directly or indirectly, your label has contributed to getting those things there. Kwa hiyo at the end of the day, people will want to be compensated the right way. Just as fair business, people would want to be compensated the right way.
Yeah.
Lakini kama hawezi, inamaanisha nini? Inamaanisha you walk, si ndio? I had every right ya kusema, you wanna go, go, lakini everything remains with us. I had every right.
Kwa maana ya kwamba social media platforms.
Go start again, yes, go start again.
Okay. Okay.
Lakini je, Watanzania hapa mngenijia kwenye comments, nini?
Wangekupiga mawe.
Unamnyanyasa, sijui nini, like.
Yeah. Kuna maneno alisema pia kwamba sababu ambayo imefanya pengine mkubali kumwachia kwa masharti nafuu, kwa maana yake anaweza nikasema ni masharti nafuu, ni kwa sababu hakukuwa na mikataba, ilikuwa haijakaa vizuri. Zilisemekana hizo kwamba ile ya kumfunga sijui kulipa bilioni and those kind of stuffs haikuwa kwenye makaratasi, kwenye maandishi. As a manager, what do you have to say about that?
What I can say about that ni kwamba contracts were signed between IBRAH and the label, and there were responsibilities that were supposed to be done kwa pande zote mbili.
Okay.
Now, mimi nimekuja katikati ya sakata lote hili, and I tried to look at The contracts that you're saying. Kwenye hizo contracts inasema kabisa if you want to go, this is the process. Lakini pia I think that where the confusion now came with this whole 1 billion, 1 billion. Inasema ukitaka kununua the catalog of the music that was created under the company, including features that was done, let's say, by a principal artist under the label, they will charge that fee. Lakini sio kwamba eti una nyimbo zako tano basi we're charging you 1 billion. Uh-uh. No, it was to the extent of that term.
Okay.
Mkataba wake ulikuwa una X amount of years. Sasa yeye ameusitisha before those amount ya kutosha, miaka ya kutosha.
Ilikuwa mbaki miaka mingapi? Ah. Okay.
Ilikuwa imebaki miaka ya kutosha.
Kama mingapi? Inafika 10?
Ah, 10 haifiki, lakini 5 inafika.
Okay. Oh.
Kwa hiyo ilikuwa kuna miaka ya kutosha imebaki.
Okay.
Kwa sasa at the time, if I am to decode what that clause meant when they were entering into that contract at the time, kwamba kwa muda huu mkataba ambao tutakuwa tunaishi kwenye huu mkataba, hii catalog itakuwa na thamani ya kiasi fulani. We are projecting the value of this catalog by this time frame of this contract, itakuwa na thamani ya kiasi fulani. In the event you want to leave or mkataba umeisha, you can buy it back. Simple. Which is actually true.
Okay. Yeah.
That's what happens. And you buy back your catalog. It's ni kitu ambacho kinaeleweka, kwa sababu it's not just kwa sababu pia niliona kuna comment inasema, "Oh, lakini zile ni nyimbo za IBRAAH, why you guys mnashikilia nyimbo za IBRAAH?" This guy alisaini mkataba
Zilijitengeneza? That's the question.
yeah, alisaini mkataba ambao unasema, among other things, kwamba the music created ni intellectual property ya kampuni.
Okay.
Kwa technically sio zake, ni mali ya kampuni.
Ni mali ya kampuni.
Kwa if you want your assets back, buy it. Simple. Wao wali project the value in 10 years itakuwa kiasi fulani, au 15 years itakuwa ni kiasi fulani, or 20 years, your contracts, itakuwa ni kiasi fulani.
Okay.
So if you want to buy back, pay me the value that I would have made within this time, kwa sababu I was still investing whatever it is I'm investing towards you for this time. I think context ya kuelewa what that meant, shida ilianzia hapo.
Okay.
Kwa hiyo nadhani pia msanii kidogo alipanic, maybe akaona, "Oh my gosh, 1 billion, I've never seen 1 billion in my life, natoa wapi 1 billion?"
Yeah.
Kwa yeah, I think hiyo pia the way he reacted to it ilisababisha watu waone, "Oh my God, why unamdai bilioni 1? Kwani umefanya nini?" Guys, when these people sign these contracts, they sign knowing kabisa ipo siku mambo yatatokea.
Mambo yatatokea. Yeah.
Lakini when they are signing, their mind is thinking, "I want to release my song, my music video, I want to blow." Kwa hivi vitu vingine havi considered. And I remember I said, I was doing like a Q&A kwenye my Instagram, and somebody asked me about what should artists be careful for when signing contracts.
Okay.
Nikasema inabidi waelewe wanachokisaini. Kwa sababu gani? Mikataba haitengenezwi kwa sababu you guys are in peace. Mikataba inatengenezwa when vita kama hivyo, ugomvi zikitokea.
Ikitokea.
So na mtu anaanza, "Ehe, kipengele fulani, sijui kipengele fulani." It is because of that.
Yeah. Okay.
Tofauti na hapo, you won't hear people make noise. Make noise for what? It's when you start acting like, "Uh-huh, okay, haya, tunarudi sasa kwenye mkataba." Yeah.
Okay. So as a manager, kuna vitu ambavyo mmevibadilisha sasa hivi in case mnakuja kusaini wasanii wengine wapya. Kwa hii experience ambayo tayari mmeshaipitia kwa IBRAAH. Like nini kimebadilika au bado structure iko vile vile?
Oh, a lot is changing rather. First thing first, tumeona kuna haja ya kuwa na kuengage rather music and entertainment lawyers.
Oh, okay.
Specifically, music and entertainment lawyers. Now, we have a challenge, kibongo bongo hatuna hawa watu. We have very good competent lawyers, and they are willing to work. Lakini the way this business is moving and the way these contracts are set up, we do not just need a regular lawyer.
Lawyer.
I need someone who understands music business, like a music and entertainment lawyer. So first thing first, we have been doing an audit in terms of how we've been operating as a label. And if we are ever going to sign an artist, which we will sign artists, huko mbele, mikataba ikaaje kulingana na mazingira ya nchi yetu.
Okay.
So I have been talking to a lot of lawyers. Shout outs to my Nigerian people.
They have been very, very helpful. And shout out to my South African people as well. They have been very, very helpful. And whenever I shared with them hizi details, wanakwambia kabisa, "No, hiyo ilibidi iwe hivi kwa sababu kuna hiki na hiki na hiki na hiki." And you're like, "What?" You're like, "Yes, in music kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki." And then I'm saying, "Ah, unajua Tanzania," and they correct me. "No, ukisema Tanzania, it means wewe muziki una release ama hii biashara ya msanii unaifanya kwa limit ya territory moja. Muziki is global, so you need to think global." So nakuwa humble, naambia, "Ehe, kinachofuata ITV ni hiki hivyo." So I think first thing first, in terms of our audit, we are learning kwamba the contracts need to, inabidi zihusishe proper music lawyers.
Ambao wanasheria ambao wanaujua vizuri muziki.
Yeah, the music business, and they can tell you kabisa, okay, hapa inabidi ende hivi. Like kuna vitu wananiambia, to be very honest, mi nimesoma sheria and I like to believe I'm very good at understanding these things, lakini nimejikuta, okay, kumbe kuna vitu vingine sijui.
I know.
So yeah.
Okay. So umeongea mwanzoni kabisa mambo, moja ya vitu ambavyo Harmonize anatamani ni kwenda international. As a manager, unaona hiyo ni kitu ambayo kwa sababu amejaribu yeye mwenyewe pia katika nyakati zake, ametoa ngoma ambazo some of them zilifanya vizuri pia kwenda international na nini. Like unaionaje potential yake kwenda international as a manager?
Oh, very big. Very big, kwa sababu what you don't know at the moment right now, I think Harmonize has about 80 to 100 tracks ambazo hajaimba Kiswahili
Hana hazijatoka ama unazungumzia?
na hazijatoka.
Okay.
Like 80 to almost 100.
82.
Yes, like I will show you on my phone.
Ooh.
I have like a track list and it's
Oh, 82 plus kwenda 100 za Kiingereza na hazijatoka.
yeah, za Kiingereza hazijatoka.
Okay.
And for him, ukiongea naye, you can see anatafuta hiyo, anatafuta hiyo. As an artist mwenyewe akikaa akiona I like this idea ama I like this vibe, anarekodi. Lakini what we are doing now with my co-manager, kwa sababu he's well versed with the international space, and amekuja, unaona kabisa anapangua, okay, this, no, you need to redo this, hii hapa weka pembeni.
Your co-manager amesema ni Nigeria.
In Nigeria, his name is George, yes.
Okay. Okay.
This is what you should do with this strategy. We should like, ko unaona kabisa, tukikaa sisi wenyewe tukiassess kwamba okay, so what do we think about this? Do we think we can do? And we are like, yes, we can do it. We can do this, we can do that, we can talk to these people. Like after the conversations we are trying to have with international partners about Harmonize, they're very interested and very excited. It's just that internally we feel like the strategy for him to roll out internationally has to make sense. Kwa sababu wenzetu, and I'm learning this from my co-manager George, wenzetu have, and they are sure. When they are making moves, it's a sure move, and it's not something ambayo, hebu nione futa, itakuwaje?
Nisikilizie nione itakuwaje.
Nah, yani I'm sure I'm targeting Nike, this is what we're doing.
Yeah.
I'm targeting sijui Netflix, this is what I'm doing. Yani they are sure. Kwa his experience, kwa sababu he's also worked with Burna Boy, Davido, like as a strategist.
Oh, okay.
So his experience anavyoileta mezani na mimi naye tukiwa tuna engage, I'm like, yeah. He just needs to settle. Like Harmonize needs to settle down, like really just settle and let the people ambao amewakabidhi wafanye kazi. Because we see that future for him and we are excited, and tuko very excited for him. And we know it's possible kwa sababu msanii mwenyewe anajituma. Like mimi siwezi kusikiza nyimbo 100. I'm sorry, yani siwezi kusikiza nyimbo 100. And kuna sehemu nitafika, I'm like, okay, I get it.
Ngoja nilale.
I get it. Yes. Hii swala aende nalo Joji. Hebu kasikilize nyimbo zile.
Yeah.
Kuna nyimbo 100 kule, enda kasikilize. So unakuta yeye mwenyewe anasikiza, ananiambia, ah, kuna hiki na hiki, kuna hiki na hiki. Yani yeye mwenyewe unaona kabisa he's excited kwamba I feel like this artist, yes, he's ready now. Maana wote tumemjua Harmonize for a few years back. Na whenever tukiwa tunaongea, the most repeating comment ambao tunaambiana, he is ready now.
Yeah.
He is ready now. Kwa hiyo hiyo inatupa sisi confidence kusema kwamba okay, if he is ready now, what can we do for him? Ndio hapo sasa unakuta mtu unaanza ku unlock network zako sasa, ehe, nilikuwa nimekalia hizi contact kwa miaka 7. Sasa naomba nivimbe nazo. Hello? Kuna hiki na hiki na hiki for her. I'm working with Harmonize now. Can we do 1 2 3?
Yeah.
Like, oh yes. Oh yes, we do hivyo, yeah. So it's an exciting time for him.
Okay.
I feel I'm very excited for him and I cannot wait to see what he does.
Yeah. Alikuwa na shida na this distribution company ya muziki. I don't know kama as a manager ulikuta hiyo na uko aware.
Yes, I'm aware.
Yeah, msha fix hiyo issue.
Kwa sababu nakumbuka alikuwa analalamika pia some of the songs ambazo ameachia, anasema hajapata chochote kutokana na mgogoro ambao ulikuwa unaendelea kati yake na kampuni ya muziki.
Migogoro ipo. And what I think about the whole Ziki thing, I think business was done. Songs were released. So we can't really say 100% Harmonize did not make money. And we can't say 100% Harmonize did make money. But business was done. Kwa hiyo, how you approach that matter, huwezi kuapproach kivita kwamba like, so the thing about artists, yeah, they will always tell you things that will put them in a safe space. If you know what I mean.
Kuseek public sympathy
Yani, no. Sio public sympathy.
ama kujiweka katika sehemu ambayo like you feel mimi sina makosa.
No, exactly. Artists like to do that. But then if you sit down, ukamwelekeza, bwana, this was the business you entered. X, Y, and Z was done. X, Y, and Z was given to you. X, Y, and Z was recouped. X, Y, and Z unadaiwa. X, Y, and Z you have to work. You break it down. Yani, lazima we break down.
Umueleweshe.
Yani, kama vile una saga chakula for a baby ili aelewe kwamba, oh, this is what this means. So what I can say about mziki ni kwamba business was done. Business was done. So if we are moving forward or continuing, business has to be handled pia ili kuhakikisha nobody is feeling some type of way, because the fact of the matter is business was done, exchange of services was made, money was given, and money was recouped. So how do you move forward is important. Like the wisdom to handle that is important, I feel. Kwa kusema kwamba migogoro ukiitafuta utaipata. With the thing about contracts, migogoro ukiitafuta utaipata.
Yeah. Huwa haikosekani.
Haikosekani, ukitafuta utaipata, lakini at the same time, if you just know how to handle that situation, ukielewa kwamba bwana, this was a business and business was done, things were done, there's always a way to sit at the table and be like, okay guys, wagwan, we are thinking 1, 2, 3, how can we settle this matter?
Yeah.
How can we do this? How can we do that? So yeah.
So plans zikoje mwaka huu? Maana tuko ni mwezi wa 5, unaenda wa 6 sasa hivi. Like kwa Harmonize, mashabiki zake wa expect nini?
Yes, they want me to give them international artists. They want mashabiki kwenye DM, madam habari, mimi ni shabiki wa jamani, nasoma, jamani, nasoma.
Unazipata nyingi sana hizo sasa hivi.
Madam habari, mimi ni shabiki namba 1 wa Harmonize.
Yeah.
Yaani kila mtu ni shabiki namba 1.
Harmonize.
Kila mtu ni shabiki namba 1 wa Harmonize. Nachotamani mimi,
Afanye collab na fulani.
nataka collab na fulani, nataka ende huko.
Yeah.
I mean, we see all those DMs and we appreciate you. Lakini for Harmonize right now, I think the most significant activity is clean up. Like I said, we were doing an audit, a very serious audit.
Okay.
We have just completed our legal audit with him.
Okay.
We are now trying to see like a business audit with his business partners, like distributions, nini.
Oh yeah. Kama kusafisha kila kitu mwanze vizuri.
So nianze vizuri. Lakini at the same time, we are having like strategy meetings of what to do next.
Yeah.
How should you start next? My co-manager, George, he's in the country. He's been in the country for like a week now.
Oh, okay.
So we've been just having meetings and sitting.
You're busy. Nakumbuka simu yako pia muda wote iko busy all the time.
Anyway, yeah. We've been busy trying to make sure we do what we need to do to make sure Harmonize has a, I wouldn't say a soft landing, but a smooth next chapter start.
Okay.
So yeah, his goal is to go international, and my goal is to make sure I make it happen.
Make it happen. Wow.
Yeah. So I can tell you, nini, kuna msemo natamani niutumie muda ukifika.
Anyway.
Kuna msemo, yesterday's price is not today's price.
Okay. Yesterday's price, today's price.
It's not today's price. Yeah.
So we expect pia gharama za Harmonize kwenye charges za shows zitapanda after this.
Obviously, yeah.
Tukichukua huo msemo.
Yeah, obviously, yeah.
Au sio?
Yeah.
Sandra, mimi nimefurahi sana kupiga story na wewe. It's been a while. I think next time tutakuja kuongea kuhusiana na business ya music. I mean, and music industry in general.
Kabisa.
Lakini leo ilikuwa specific kwa ajili ya Harmonize, the situation pia ambayo imetokea. Wewe pia this is your new job. Umeshafanya kazi na wasanii wengine kama Mbosso na wengine na nini. Lakini now umerudi tena with Harmonize. So I think mambo yatakuwa mazuri as unavyo wish.
Inshallah.
Yeah.
Watanzania, they are the most Supportive people, like at the same time they are the most passionate people. Kwa hiyo nachoweza kuomba ni kwamba give us time, let us do what we can properly.
Okay. Bila pressure.
Bila pressure, lakini pia kwa kuwa hamtaki mihemuko, basi tupeni nafasi tusifanye vitu kwa mihemuko. I think kama ni kitu ambacho mnaweza kutupa ni nafasi ya kufanya hivyo. Vitu vingine vyote, you know what, you guys are very supportive. Mkiendelea kusupport, msanii atafika. Definitely. Yani hana sababu ya kutokufika. Trust me. Harmonize hana sababu ya kutokufika.
Okay. Ana talent.
He's talented, he's hungry. He's very hardworking. Na bado he wants to prove a point kwamba I am still that person who can do this. So I think yes, everything inaenda kwa hatua and yeah, things will surely happen.
Mambo atafika pale ambapo mnataka yafike.
Yeah.
Right. Mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching. Nilikuwa napiga story na Sandra Brown, manager wa Harmonize. I hope you enjoy. See you next time.